Kwanza sisi tumeonyesha kwenye tamko letu, sisi tumependekeza hivi kwamba watokee watu viongozi wa dini na wastaafu wa serikali wale waadilifu, watu wa haki za binadamu, waombe pande mbili, serikali na wale wapinzani wake wakutane. Yaani tunazungumzia third party kwamba yafanyike, lakini iwe kuna third party, kwamba hiyo ndio nzuri, ndio mtazamo wetu sisi tulionao. Lakini kwenye swala la maridhiano sasa, ile aliyozungumza rais jana, mimi sioni kama kuna dhamira ya kweli ya maridhiano kwa jinsi nilivyosikia ule hotuba, kwa sababu yani ye rais katika mazungumzo yake yani amepongeza na kusifia sababu zile zile ambazo zilipelekea yale mambo yalitokea tarehe 29 yafanyike. Yalitokea tarehe 29, watu waliingia kwenye maandamano, ni kwamba wanapinga mfumo wa uchaguzi uliopo Tanzania, ndio wakaingia barabarani, ndio sababu kubwa maana yake. Na rais amesimama jana anapongeza tume, kwa maana kwamba anapongeza kwamba ule mfumo wa uchaguzi uliopo Tanzania ni ule ule. Kwa maana hiyo ni kwamba anatangaza kwamba yani tusitarajie mabadiliko yote katika jambo kama hili. Ukitangaza kwamba hutarajii mabadiliko yote katika mfumo wa uchaguzi, maana yake ni kwamba unatangaza yani kuendelea na mapambano, kwa sababu hiyo ndio ilipelekea watu 29 wakaingia. Lakini rais kasimama anapongeza kwamba uchaguzi, akiwa anaonyesha kwamba uchaguzi uko vizuri, tume ya uhuru iko, uchaguzi uko vizuri, ambapo hilo ndio tatizo kubwa sasa hivi linalokabili Watanzania mpaka wanagawanyika, maana yake kwamba kuna tatizo la mfumo wa uchaguzi. Na kwa bahati nzuri hilo jambo liko dhahiri kabisa. Bahati nzuri mimi mwenyewe nimeshiriki kwenye uchaguzi mpaka leo ninapokueleza sasa hivi sijui yani mimi kama nimeshindwa au nimeshinda, sijui. Nimeshiriki mpaka mwisho kwenye uchaguzi, lakini saa 10 watu wa tume ya uchaguzi walikuja wakabeba masanduku wakaondoka wakaenda zao, na huko wakashika makaratasi wakatangaza mgombea wa CCM, si ndio? Hii tafsiri yake ni kwamba yani ina maana kwamba Chama cha Mapinduzi hakiko tayari kuona kwamba yani wananchi wanaweza kupata viongozi wanaowataka kwa ridhaa yao na watu wengine pia kuingia kwenye fikra ya namna hii. Hii itaiangamiza nchi. Na rais jana amepongeza, anasema hii ana maana kwamba uchaguzi unaoendelea sasa hivi chini ya hii tume ya uchaguzi kwamba ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi nasema kwamba sioni kama kulikuwa kuna dhamira ya kweli, kwa sababu dhamira kweli ni lazima tukubali kwamba kuna tatizo. Yani kwanza ni lazima tukubali kwamba kuna tatizo, then tukae sasa tuliangalie ile tatizo. Ndio ambavyo inavyokwenda. Kwa hivyo mimi sioni kama kweli kile alichozungumza cha maridhiano kwamba kina dhamira kweli. Maridhiano ni lazima kwanza muangalie matatizo yakoje, afu mkae pamoja muweze kuangalia ya matatizo na muweze mkatatua. Lakini pia katika ile alichozungumza jana, swala la kuunda tume, haya ndio mambo yanalalamikiwa muda wote, na ndio utamaduni wa serikali yetu sasa hivi. Inasababisha matatizo, alafu yenyewe inajitokeza kama yenyewe ndio inaweza kutatua yale matatizo. Utasemaje kwamba serikali iunde tume ya uchunguzi katika situation kama hii, katika mazingira kama hii, katika hali ambayo inaonekana kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao wanaweza kutumiwa ni vyombo vya dola wenyewe, alafu unasema kwamba wao ndio waunde, yani waunde tume ya uchunguzi, lakini uzoefu unaonyesha serikali haina uwezo kabisa wa kuunda tume ya uchunguzi. Wameunda tume nyingi na hazikufanya chochote kile na hakukuwa na ukweli wote ule. Ni kimsingi ni kwamba kwa maneno yaliyozungumzwa yanaonekana mazungumzo ya kisiasa, na kwa mwenendo ule tatizo upo uwezekano tatizo likawa kubwa zaidi. Mtazamo na BAKWATA, sisi bahati nzuri tumeweka tamko zuri sana katika Qur'ani. Katika Qur'ani al-Karim Mwenyezi Mungu anasema hivi, anasema ikiwa mtatofautiana, Mwenyezi Mungu anasema rejeeni katika Qur'an, rejeeni katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtapata ufumbuzi kama mmetofautiana. Mwenyezi Mungu anasema mkirejea katika Qur'an, mkirejea katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnapata ufumbuzi. Ndio maana sisi katika tamko letu limejaa aya nyingi sana za Qur'an. Tamko hili limejaa hadithi za wazi kabisa za Qur'an. Na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kapinga kwamba wizi wa kura ni makosa makubwa. Sidhani, sababu Qur'ani haina kitu ambacho haizungumzii. Kila kitu inazungumzia. Sidhani kama Qur'an kwenye mtu yuko Muislamu anaweza kapinga kwamba mauaji ni jambo baya sana. Tena hadithi ya Mtume imesema kwamba kumuua mtu aliyokuwa chini ya mwangalizi Yani iko chini ya ulinzi. Yani anasema mtu atakayefanya hivyo, hadithi ya Mtume anasema mtu atakayefanya hivyo harufu ya pepo hatoisikia. Kwa hivyo mimi nadhani hatuwezi kutofautiana kwa sababu sisi tumeweka si Shura Mamamu kwenye tamko letu tumeweka aya za Qur'an ambazo ni aya ambazo Muislamu yote yule analazimika kuzinani kwenda. Lakini kubwa zaidi ni ukweli. Si ndio? Lazima tutafute ukweli. Sisi haya tuliyozungumza ni kweli kabisa kwamba uchaguzi sio huru, haukuwa huru na haukuwa ni wa haki. Tunao ushahidi. Mimi ninazo picha kabisa na baadhi nimeprint ziko hapa ambazo wale wasimamizi wa uchaguzi wanaiba. Utasemaje uchaguzi uko huru? Yaani wale wasimamizi wa uchaguzi si ndio wamekabidhiwa dhamana? Mimi ninazo picha wasimamizi wa uchaguzi wanaiba. Yaani wanakata kura wanaingiza kwenye maboksi yako zipo hapa. Utasemaje kwamba uchaguzi huo ulikuwa halali? Tena unazungumza wewe Muislamu. Unazungumza hivyo katika jambo ambalo limefanyika uovu mkubwa kabisa, wizi ni katika madhambi makubwa kabisa. Kwa hivyo hatutofautiani. Kwa sababu tukitofautiana tunarejea katika Qur'ani. Qur'ani inasema nini juu ya wizi? Qur'ani inasema nini juu ya mauaji? Tunapata ufumbuzi.